I go by the names of Athman Hoka from Waa Boys High School. I'm highly honored to be before you to oppose this motion that says innovations will not eradicate unemployment and corruption is a menace in Kenya.
Kwa mara nyingine tena, wanafunzi kutoka shule tatu za upili kaunti ya Kwale wameonyesha umahiri wao katika kuendesha mdahalo kwa lugha ya Kiingereza chini ya mradi wa Intellectual Literacy Program kwa ufadhili wa Fazil Chinoi.
Innovation. Let us talk about innovations that have created employment in our places.
My sister, you are not understanding about innovation. Even farming requires some skill. Farming requires some knowledge.
Kulingana na Amani Nuri, msimamizi wa mradi huo na mmoja waliofaidika na mradi wa Chinoi Fellowship, zaidi ya wanafunzi 180 kutoka shule ya wavulana ya Waa, shule ya upili ya Mwana Mbeu na shule ya upili ya Tiwi wamenufaika na mradi huo utakao wasaidia ili kuboresha matumizi ya lugha ya Kiingereza.
ILP inakuja kama suluhisho kwa wanafunzi wengi katika ukanda wa Pwani kwa sababu changamoto kwao kubwa ni Kiingereza. Nina imani kubwa kwamba si wajinga ama ni wapumbavu katika kuelewa mambo, lakini kikawaida tu ikiwa huielewi lugha, mtu yote akikuongelesha katika hiyo lugha huwezi kabisa ukajibu maswali.
Kwa upande mwingine, jaji mkuu wa majaji wanaofuatilia mdahalo huo, Bill Omondi, ameeleza kuwa amefurahishwa kuona mabadiliko makubwa kwa wanafunzi hao ikilinganishwa na mdahalo wa hapo awali, na saizi wameweza kuboresha jinsi wanavyojieleza kwa lugha ya Kiingereza, japo bado kuna nafasi ya kuweza kutia bidii zaidi.
From the schools that came last time to this time round, I've seen a great improvement, but there's still room for more to be done and to ensure that they're always on an upward trajectory. But so far I can say we have something good and more partners are interested towards wanting to develop the students for debates and public speaking. So as the judge, I'm impressed and I hope this continues. Basically, we are looking at five key elements. We are looking at the mastery of language. We are looking at the passion and conviction. We are looking at the mastery of topic. We are looking at the coherency of argument as well. So those are the main areas we are trying to focus to see.
Mwanzilishi wa mradi huo wa Fadhil Chinoi na mshauri katika shirika la Samba Sport, Mohamed Mwachausa, ameeleza kuwa awamu hii ya pili kulingana na mada za changamoto za kanda ya Pwani na kuonyesha kuwa wamenoga katika kuongea kwa lugha ya Kiingereza ili kueleza mada hiyo.
Tukiwa kwenye debate hii tumejivinjari, tumefurahishwa na tumesomeshwa na wale vijana na wasichana ambao kwamba wamesimama kwenye stage wakitetea hoja zao, hoja za msingi sana ambazo zinahusu sisi watu wa Pwani.
Hata hivyo, wanafunzi hao wameshukuru sana kupata fursa hiyo ya kujiboresha kwa nyanja tofauti kwa kujieleza kwa lugha ya Kiingereza na vilevile pia kuweza kuwasaidia katika masomo yao ikiwemo mitihani wanayofanya.
This program is the best program to students that at our age right now.
I didn't have that much of leadership skills, but after I joined the debate club, it has given me a good chance to express myself.
So I use the skills that I learn in ILP to lead others, and also I teach my fellow leaders on how to become a better leader.
It improves our language. Like today, most of us thought that we are the best in the school, but not in this county. At least today we've seen people who can be better than us.
Nikiripotia Al Shifaa TV kutoka kaunti ya Kwale, eneo la Ukunda, jina langu ni Sofia Abdullahi.